Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi bini'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulil karim Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Walillahi alhamdu. Hapa ni Mina, tumefika Mina na ni yaumu tarwiya. Atarwiya kama inavyoelezwa, moja ya maana yake kubwa ni fikra, fikra pana kubwa ya jambo la mtu ambaye limemtokea zito. Nabiullah Ibrahim alayhi salam katika tarehe 7, maana leo ni 8, alitokewa na alipata ndoto ya kumchinja mwanaye, lakini ikawa anazingazinga, anatafakur fikra kubwa kwamba hii ni ndoto ya namna gani? Kwa ile tafakuri kubwa alifanya siku ya leo ndio yaumu atarwiya. Lakini pia imeitwa tarwiya kwa sababu ya mahujaji kuleta maji huku, watu kuchota maji na kupeleka katika viwanja vya Arafa kwa ajili ya maandalizi ya Arafa. Pia tarwiya kwa sababu ndio siku ambapo ngamia walikuwa wakinyweshwa maji na kadhalika. Alhasil ni kwamba siku hii imezungumziwa kwa namna mbalimbali na wanawazuoni, lakini walillahi alhamdu, siku hii ndio siku aliyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maeneo haya ya Mina, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akalala kuamkia mwezi 9 alfajiri akaenda katika viwanja vya Arafa. Na sisi ndivyo tutakavyofanya kwa mujibu wa yeye Mtume mwenyewe alivyosema, khudhu anni manasikakum, kwamba chukueni kutoka kwangu mimi ibada yenu ya haji na ibada ya umra, kwamba yale mafunzo ya haji na mafunzo ya umra reference yake awe ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nini kinachotakiwa hapa? Niseme ni kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufuata huo mwenendo wa Mtume, ndio sababu ya dhuhuri hapa tumeswali kasra, tumepunguza mahala pa rakaa 4 tumeswali rakaa 2, lakini alasiri nayo itakuwa hivyo hivyo, tutaswali rakaa 2. Isha nayo tutaswali rakaa 2 badala ya rakaa 4. Jambo la kufanya kubwa katika kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulazimianeni sana na kwanza tusizoee. Jambo la kwanza tusizoee maeneo matukufu haya. Ukileta mazoea, mazoea yanapandisha dharau. Kisha ya dharau utaona ni mahala pa kawaida. Ukishaona mahala patukufu ni mahala pa kawaida, ni msingi wa kufeli kupata kile kilichokusudiwa. Kwa hapa watu ni muhimu sana kulazimiana na istighfar, kulazimiana na utajo wa Mungu wa kila namna. Lakini mahala ambapo katika maeneo 18 yaliyotajwa kwamba dua huitikwa sana, kila eneo haji anaitikwa dua tu, lakini kuna maeneo ambayo yamepointiwa kabisa hapo kwamba ni maeneo ya kujibiwa sana dua. Miongoni mwa maeneo yaliyotajwa ni mazingira haya ya Mina. Mina historia yake ni kubwa katika Uislamu. Moja katika historia yake kubwa Ni kwamba baina ya Mina na Muzdalifa kuna eneo linaloitwa Muhassir. Eneo lile Muislamu kama akifika au akiliswahirisha, pamoja na kwamba tumeambiwa tukifika eneo lile uharakishe kupita pale. Lile ndio eneo la kihistoria ambalo walioangamizwa ashabul fil, Abraha Ashrab. Abrahatu Ashrab ni yule ambaye alikuja na tembo kwa ajili ya kuvunja Al-Kaaba. Hakufika yule, aliangamia eneo hilo linaloitwa Muhassir. Na kwa nini kumeitwa Muhassir? Kwa sababu hasira Abrahatul Ashrab, Abrahatu Sabahul Ashrab hasira fihi, alipata majuto hapo kwa lile lengo lake la kuja kuivunja Al-Kaaba. Lakini Mina, moja ya mambo ya kihistoria pia, kwa unapofika Mina, moja ya mambo yanayosawirika ni alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Lakini kuna masjidi pale hapa hapa Mina, kuna msikiti unaitwa ni masjidi gani ile? Masjid al-Aqaba, Masjid al-Bai'a ndio ninayokusudia. Pale ndio eneo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama aliwasisi huu Uislamu tuliokuwa nao, kwa sababu alikutana kwanza pale na watu sita katika mwaka mmoja, ulikuwa ni mwaka wa 11, watu sita. Lakini mwaka uliofuata akakutana na watu 12 kutoka Madina ambao ni inaitwa nini ile al-Aqabatul Ula. Wale sita wale walikuja kuathiri, kupatikana watu 12. Al-Aqabatul Ula fi nafsi al-makan, mahala pale pale. Mwaka uliofuata, mwaka wa 13, akaja akakutana na Waislamu wale wameenda kuathiri kule, kutana na Waislamu 73 na watu kutoka Madina 73 ambao ishasilimishwa. Wale 12 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtoa mwalimu aende akasomesha kule Mus'ab bin Umair, akarudi na wanafunzi 70, jumla 73. Kwa hiyo Mina hapa wale 73 wale tunaweza kusema kwamba ndio chachu ya Uislamu, kwa sababu wale pia ndio walioandaa mazingira hasa, unaweza kusema mazingira ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Ndio sababu tuliwahi kuzungumza wakati wa nyuma na ilinukuliwa kwenye gazeti nadhani la An-Nur kwamba safari ya Mtume kutoka Maka kwenda Madina haikuwa safari ya kukurupuka, ni safari ambayo ilikuwa ni strategic, kwamba Mwenyezi Mungu alijalia kule Madina kukubalika, lakini asili ni wapi? Mina. Mina hapa tulipo Mina. Lakini kuna Masjid al-Khaif hapa Mina. Masjid al-Khaif ni msikiti ambao kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waliswali ndani yake mitume 70. Lakini hapa hapa Mina kuna Jabalu Thabir, Jabalu Athabir. Jabali ile ni ayatu samati fi sama mina sama, kwamba ni alama iliyotukuka inayotoka mbinguni. Kwa nini? Ni kwa sababu eneo la lile jabal ndipo ambapo liposhushwa ule kondoo, ile anga ile ambapo aliposhushwa ule kondoo, basi moja kwa moja shukia kwenye jabali hili, Jabalu Thabir. Hata ukitoka waliona. Lakini tukienda Wakati kenda Jamarati unaweza ukaona vizuri zaidi, kwa sababu ameweka alama kama kijengo fulani eneo ile ambayo shushwa ile kondoo. Kwa hiyo hapa Mina hapa waiona Qur'an, umeiona Qur'ani kwa macho yako, umeiona alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Sasa hivi umeona aya ambazo zilizokuwepo katika surati Safat, fafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa kwa kondoo. Dhibh wapo kondoo alikuwa mkubwa kabisa mwenye pembe. Lakini kuna Jabal Mursalati hapa, ndipo mahala iliposhuka walmursalati urfa. Utakuta Mina ni sehemu kama ya Qur'ani sana. Lakini si hivyo tu, hata idha jaa nasrullahi wal fath imeshukia hapa Mina. Kwa hiyo tuko eneo tukufu ambalo bahati nzuri pia ndio eneo yaliyotokea matukio yale yaliyomtokea Nabii Ibrahim alayhi salam. Hilo tukio la kubadilishiwa, badala ya kumchinja mtoto akatoka kondoo mbinguni, ni Mina, hapa tulipo Mina. Lakini si hivyo tu, lile tukio la shetani kumlaghai Ibrahim kwamba Ibrahimu kweli unataka kumchinja mwanao kwa ndoto tu, kwa ndoto tu wewe kwa ndoto tu unataka kumchinja mwanao, ile kumpa wasiwasi, akawa anamtupia mawe lile eneo ambalo ndio Jamratul Kubra pale, ambapo kesho insha Allah ndio tutafika pale. Ni kesho kutwa mwezi 10 kesho. Kesho kutwa mwezi 10. Kesho ni Arafa. Kesho ni Arafa mwezi, kesho kutwa mwezi 10. Tupige mawe 7 pale katika Jamratul Uqba, ni lile eneo alilosimama nani? Ibrahim alayhi salam. Lakini akawa anaendelea siku ya pili kumpa wasiwasi, huku anahamahama kwenye eneo hili anakwenda eneo lingine mpaka lile eneo la tatu, ikawa ni ile Jamratul Sughra, Jamratul Kubra, Jamratul Wusta, Jamratul Kubra. Yote zile nguzo tatu tunazozipiga zile ni ule wasiwasi ambalo kwa umeupata nani? Ibrahim anapewa wasiwasi na Ibilisi, kwa hiyo anapambana naye asimweke mbali na sheria ya nani. Na kwa hiyo utakuta ni maeneo ambayo yanaakisi masomo tunayosoma kwa theory. Bahati nzuri Maka yote hii unapata nini? Unapata kama practical, kile unachokisoma kwenye Qur'an unakiona kwa macho. Lakini nini sasa cha kufanya leo? Ni kuiandaa siku kubwa katika ulimwengu, yaumu Arafa, katika siku tukufu na siku kubwa kuliko zote duniani kwa mwaka ni kesho. Kwa hiyo kituo cha maandalizi ni kama hapa Mina. Kwa inabidi kujiandaa kumtaka Mungu msamaha zaidi, kumtaja sana Allah subhanahu, kwa sababu tunavyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani yenyewe ni kwamba ibada ya hija sehemu kubwa ni kumtaja Allah. Zile labbaika Allahumma labbaika ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wito sana kwa mahujaji ni kwamba tusijisahau tukaacha kumtaja Mungu na kumuomba sana Allah, kwa sababu tunaziharibu fursa sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atuwafikie.
لبيك اللهم لبيك،
Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
لبيك اللهم لبيك لا شريك لك.